Bwana, mambo vipi? Naitwa Bio Bibo Kati Baddest Mtumbari. Leo nipo kama kawaida yangu, lazima nije mtaani kuuliza watu maswali. Swali ambalo nakuuliza leo hii hapa, mwezi wa pili una siku 30. Je, mwezi wa pili una wiki ngapi? Mwezi wa pili una siku 30, una siku 28. Wiki inaweza zikarange kwenye 4 kama kawaida. Eh bwana, twenzetu tukitaa tukasikia majibu yao. Bamba Live ni kwa ajili ya kujifunza na kuenjoy kwa pamoja. Chao. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa kabisa?
Sijambo.
Nini ukipendi kwa wanaume?
Chenye sikipendi ni ile unakutana naye leo anakuomba namba, unampa, unachati leo asubuhi, afu jioni anakwambia anataka ukapajue geto, hicho tu.
Anaanza kusumbufu. Ah, sio vizuri. Watu kweli na adabu.
Naziwashikilia kabisa.
Una kipaji gani?
Sijui na kipaji gani mpaka hapa, ila sijui kusema kweli, kwa sababu sijawahi kujaribu kuhusu talent.
Unajua kujaribu kuhusu talent.
Sijajua na talent gani mimi.
Mwezi wa pili una siku 30. Je, mwezi wa pili una wiki ngapi?
Mwezi wa pili una siku 30 bwana.
Una wiki ngapi?
Una siku 28.
Kwa nini?
I don't know kwa nini, ila ndo una siku 28.
Kwa nini usingeziongeza zifike 31?
Hivi mwezi wa pili una siku 28? Yaani sikumbuki vizuri, ila bwana ni 28 I think.
Uhakika upo?
I'm sure.
Angalia kalenda, usije umekosea.
Oh, bwana.
Angalia kalenda za ndani kabisa.
Hapana, labda unionyeshe wewe.
Wewe una kalenda?
Ana, ila sijatembea na simu.
Lakini umekosa.
Ah, basi sawa, samahani kwa kukosa.
Usikose tena. Kwa mwezi wa pili una siku ngapi?
Bwana ni 28. 28.
28. Appetite inapatikana wapi mwilini?
Appetite?
Yes.
Appetite si ni hamu ya kula, maybe unasema jamani, leo sina appetite ya haipatikani kokote.
Ndiyo, inapatikana wapi mwilini? Kwa hiyo iko wapi sasa?
Appetite hakuna appetite, haipatikani mwilini we.
Sasa mtu anakuambia yeye iko wapi?
Sina appetite, ni hamu, hamu yenyewe.
Iko wapi sasa kwenye mwili wa binadamu?
Hamu. Kwenye mwili wa binadamu. Appetite. Maybe tumboni.
Tumboni eh? Uhakika kabisa.
Appetite bwana ni kuwa na hamna kitu au hauna hamnacho. Bwana inatokea tu. Ila sio kiungo lakini cha mwili.
7 mara 8 ni ngapi?
Sijui.
Ah, sawa. Tuma salamu kwa watu watatu.
Sina marafiki.
Kwa nini huna marafiki?
Ila nawapenda wote wanaonifahamu na wenye siwafahamu.
Unajua lugha ngapi wewe?
Mimi najua lugha mbili.
Lugha mbili.
Yeah.
Oh, anakugoga wewe, namjua wewe. Anafanya makusudi, eh?
Najua lugha mbili.
Ipi na ipi?
Kiswahili na Kilugha.
Kilugha gani?
Cha watu wa Kigoma.
Wewe ni mtu wa Kigoma? Ni wewe ulijifunzaga tu.
Nilikuwa na kanao sana. Unajua ukikanao sana wale.
Hebu tuambie kwanza, tuelezee chochote kuhusu hiyo lugha, yani Kigoma, yani ongea
Nikuweze jinsi nilivyoifahamu. Ni kwamba tulikuwa tunapoishi sisi walikuwa walikuja kupanga. Kwa hiyo wenyewe kila kitu wanachokiongea ni kwa kia tu, hawaongeagi Kiswahili. Kwa hiyo ndio maana sisi tukaweza kufahamu.
Mmoja ya maneno yake nitajie.
Moja.
Au nipe sentence fulani, alafu utanipa maana yake.
Hii. Sentence yake. Yaani vitu vinakuja surprise, Mungu wangu. Okay.
Mtu akikwambia za asubuhi anamaanisha nini?
Za asubuhi. Wao wanasemaga mwakeye.
Za mchana?
Mwidiwe.
Za jioni?
Hiyo hiyo mwidiwe.
Tuje kwenye Kiingereza, za asubuhi, za jioni.
Good morning. Good afternoon. No, good evening. Hey. Bwana nimekosea.
Eh?
Sorry, sorry. Good evening. Oh, I'm sorry.
I'm sorry tena.
Nimekosea kidogo.
Hata mimi nimeona. Bwana, nakutakia usiku mwema.
Wewe jioni.
Sawa, nakutakia jioni njema.
Kwa kweli nimepatikana.
Umepatikana kirahisi.
Hello.
Eh,
Una njaa?
Mm.
Kwani una njaa jamani?
Ah, unajua kwenye maisha nimejaribu kupambana pambana sijapata chochote.
Hujala chochote leo?
Mm.
Ngoja nikupe hela ya kula kwanza. Alafu tuendelee na story. Unataka shilingi ngapi?
Yoyote tutanipa.
Yote ni nyingi, yote taja hela. Yote utanifilisi.
Ukinipa 5,000 sio mbaya.
Ah, unataka 5,000. Utakula nini nikupe 5,000?
Na nitakula chakula cha kushiba.
Chakula gani? Niambie.
Chakula tu ambacho nitapenda.
Oh, leteni change basi jamaa ana njaa hapa tumpe 5,000. Leteni change. Njoo nayo huku. 5,000 na sifuri ngapi?
5,003.
3.
Mm.
5,000 na sifuri 3 jamani, leteni change.
Change hili hapo.
Hii 10,000, 10,000 kabisa.
Eh.
Hii unamshikia?
Yaani hiyo change hiyo hapo unataka. Yaani unampa hiyo change hapo unaleta 10,000.
Ah, sawa. Mahesabu haya. Haya, 5,000 hii hapa. Shika sasa. Mbona ushukuru wananchi?
Ah, asante.
Utakula nini hapo?
Hapa nitaenda kula ubwabwa.
Ubwabwa.
Mm.
Lakini kabla ya hiyo hela ulikuwa unataka kula nini? Yaani bajeti zako.
Bajeti zangu. Ah,
Ulikuwa unataka ule ugali?
hapana, nilikuwa bado sijafikiria.
Hujafikiria kabisa.
Mm.
Na kilo 10 za pamba na kilo 10 za mawe zipi nzito?
Kilo 10 za mawe.
Za mawe.
Mm.
Haya. Mwezi wa pili una siku 30, si ndio?
Mm.
Mwezi wa pili una wiki ngapi?
Una wiki 4.
4.
Mm.
Mambo vipi?
Poa, niko poa kaka.
Uko poa? Maisha yanasemaje?
Maisha freshi.
Okay, yaseme hivyo kwa Kiingereza sasa.
Kwa Kiingereza bana sitaweza.
Kwa nini hutoweza?
Sitaweza kulingana na elimu yangu niliyoishia ni darasa 7.
Ah, 7 mara 8 ni ngapi?
7,
Sababu hiyo yote table kuanzia darasa la kwanza tunajifunza.
7 mara 8. 7 mara 8 14, 24, 98.
98.
98.
Ah. Mwezi wa pili una wiki ngapi? Unajua mwezi wa pili si una siku 30?
Ndio.
Je, mwezi wa pili una wiki ngapi?
Mwezi wa pili una wiki 4.
Wiki 4. Ah. Kwa hiyo mwezi wa pili una wiki 30.
Mwezi wa pili
Una siku 30.
siku. Mwezi wa pili kuna baadhi, kwa sababu miezi inabadilika. Kuna baadhi miezi inakuwa michache, baadhi miezi mikubwa.
Kwa hiyo mwezi wa pili una siku ngapi?
Mwezi wa pili siku kwa mwaka huu na siku 31.
Ah, kwa mwaka huu ni siku 31.
Kwa mwaka huu wewe una 31. Mwaka si unapinduka? Kwa hiyo mwaka huu una siku 31.
Okay. Hivi hizi kelele haziwaumizi kichwa?
Kelele zinaumiza kichwa, lakini ukishazoea. Kama mimi hapa, mimi nipo hapa nishazoea kelele, yani na mimi bila kelele sisikii raha.
Ah.
Yaani ukiniweka sehemu ambayo
Okay. Bana huko kule kuna speaker. Hapa kuna speaker.
yani mimi ukiniweka sehemu ambayo haina kelele nakosa raha.
Weka speaker.
Hata vile vile mwenyewe na karedio kangu humo ndani, hizi kelele zinazonipigia one time mwenyewe naanza kupiga kelele ndani humo.
Naona weka kelele.
Kuna karedio kapo ndani.
Bwana, 1,600,000 ukitoa na 1,500,000 inabaki ngapi?
1,000,000
Na 600,000 ukitoa 1,500,000 inabaki shilingi ngapi?
Inabaki 100,000.
1,600,000 ukitoa 1,500,000.
Inabaki 100,000.
Piga hesabu vizuri bwana.
1,100,000 na 600,000.
Na 600,000 ukitoa 1,500,000.
Ukitoa 1,500,000 inabaki 100,000.
Hamna bwana.
Inabaki 100,000.
Wewe umeipataje?
Nimepataje?
Hebu tuelezee.
Si 1,600,000? Si ndio?
Ndio.
Tunaitoa milioni tunaweka pembeni.
Sawa.
Kwenye 600,000 pale tunaitoa 500,000.
Ndio.
Inabaki shilingi ngapi? Inabaki 100,000.
Ah, 1,000,000 na sifuri ngapi?
1,000,000 na 0 8. Na 0 6.
1,000,000.
1,000,000 na 0 6.
Milioni 10.
Milioni 10 Ina 0 8.
100,000.
100,000 ya 04.
Kama sawa hivi au nimekosea mimi?
Ah, ni sawa kabisa.
Uko sawa eh? Haya bwana. Tuma salamu kwa watu watatu.
Salamu ya kwanza namtumia mamangu aliyopo Njombe hapo Iringa.
Salamu za pili.
Salamu ya pili namtumia kakaangu yupo Kahama, aitwa Goodluck, mfanyabiashara.
Salamu za tatu.
Salamu ya tatu namtumia mke wangu naye yupo Njombe kwa mama mkwe wake.
Sawa.
Yeah.
Kwa baadaye mwanangu.
Haina no.
Mambo vipi?
Bwana poa poa.
Uko poa kabisa.
Kabisa kabisa.
Unaonekana ni mtu wa mahesabu.
Ah, sio sana. Mahesabu, kusema mahesabu yapande sana kichwani.
Basi sawa.
Ah, ningekuwa afisa TRA huko.
Mbona unataka kunikimbia?
Sasa ukimbii nakuuliza.
Kwa nini nisiulize masuala ya mahesabu?
Wewe uliza lolote ila nitakaloona linanifaa kulijibu nitalijibu, nalonishinda basi.
Basi 7 mara 8 ni ngapi?
Ah. Sasa hapo ndo tunarudishana kwenye tebo kule kule.
Yes, kazi yetu kuchangamsha ubongo.
Bwana mimi tebo bwana mwenzio sikusoma kabisa. Yaani katika somo ambalo nilikuwa napigwa shule mpaka na mzee tebo.
Nipe utofauti wa sharubu na mustache.
Hilo bwana hiyo lugha tu, lakini ukiangalia sharubu na mustachi kwanza hizo zote ni nywele ambazo ziko sehemu moja. Sasa sijajua kati ya mustachi,
Tugusie mustache ziko wapi?
mustachi nadhani ziko hapa.
Sharubu.
Neno ni moja hilo, ila ndo linachanganya sasa, hapo ndo linapochanganya kati ya sharubu na mustachi, lakini hilo neno ni moja.
Sawa, ziguse sawa, ziguse sharubu.
Sharubu bila shaka hizi hapa hii.
Na mustache.
Mustachi wanasema kidevu kikisogea sogea kidogo vile videvu vile vile furefu mnadhani unawajua wale wanakuaga navyo hapa.
Yeah, ndio kwa mustache. Okay. Kwa hiyo tumalize swala.
Kama drago.
Mustache ndo hizi hapa.
Hizo ni ndevu, lakini sasa si unajua mustache, yani hapo mimi mwenyewe unaona nichanganya mustache. Tumani hilo ujue jina la mtaani hilo mustache, lakini nywele nywele, ndevu ndevu. Tukubaliane hapo.
Mimi ndo nakuuliza sasa. Mimi sijui chochote, yani mimi naulizaga.
Wewe unajua mwalimu hawezi kuuliza swali ambalo alijui.
Kumbe tupe neno moja kwa vijana kama ushauri lakini.
Vijana tu kikubwa bwana, tupendane.
Sawa.
Vijana tupendane, vijana tushikane mikono. Unapoona unaweza kumuinua mwenzio muinue.
Okay.
Bila kujali malipo yote, maana saa hizi kushikana mikono mtu anataka fadhila.
Anataka na hela kidogo.
Lakini wewe toa kwa ajili ya Mungu.
Kabisa.
Vijana tupendane, tuwe watulivu, tuache makeke, tuache fujo fujo. Maisha ndo haya haya.
Hakuna maisha mengine.
Hakuna maisha mengine wala sayari nyingine ambayo sisi tutaenda kuishi ikawa nzuri.
Mwezi wa pili una siku 30. Je, mwezi wa pili una wiki ngapi?
Umekucha hapo.
Una wiki ngapi mwezi wa pili?
Mwezi wa pili kwanza siku 30 bwana mkubwa hauna.
Una siku ngapi?
Mwezi wa pili umegota bwana mkubwa 28. 28, 29, lakini huu mwezi ni mdogo huu.
Kwa nini umekuwa mdogo?
Haya tena mambo ya wahenga, mambo ya wazungu wenyewe, mambo ya kutaka dunia iendeje. Maana hapo watu wamebadilisha namba tu, huu mdogo huu mrefu.
Una urefu wa kilo ngapi?
Kumekucha.
Au hujapima siku nyingi?
Hapo kwenye urefu wa kilo haupo. Mfupi na mrefu. Ndio hivyo hivyo tu, ni kujichanganya changanya ndugu mtangazaji.
Sawa, nitume salamu kwa watu watatu.
Kwanza natuma salamu kwa kakaangu yuko Arusha, Shadrack Bitulo.
Ndio, salamu za pili.
Namtumia tena shemeji yangu Mama T.
Okay. Salamu za tatu.
Mungu ambariki. Salamu za tatu kwa mamangu mzazi.
Safi kabisa.
Yuko Handeni.
Basi, kwa ni mtoto Tanga.
Mimi Mjita kwetu Msoma.
Hebu tusalimie kidogo.
Sasa si unajua tuliozaliwa mjini kilugha tukijui.
Okay, sawa.
Nimezaliwa mjini hapa.
Basi tuage hata kwa Kiingereza.
Hey my friend, goodbye.
Same to you.
Me too.
Ciao. Mambo vipi?
Shwari.
Uko poa?
Fresh tu.
Unaonekana bounce. Hebu kaa hivi kwanza. Unapiga gym nini?
Sio gym, mwili wangu tu ndivyo ulivyo.
Hebu piga mluzi kidogo.
Mbuzi sijawahi kupiga kwa sababu sikuwahi kuchunga ng'ombe.
Piga kidogo, piga. Basi safi. Kumbe mwenzangu watu wa Kigoma sisi.
Amna.
Wewe ni mtu wapi?
Ni mtu wa Bukoba Mwaya.
Mwaya.
Ndio.
Hivi Ohio anasalimiaje?
Sasa kuna asubuhi, mchana na jioni.
Huu ni mwezi wa pili, si ndio?
Mwezi wa pili una siku 30. Je, mwezi wa pili una wiki ngapi?
Mwezi wa pili una wiki ngapi? Mwezi wa pili una wiki 4 kawaida, sema unazidipa siku moja. Maana ni mwezi mrefu ambao ni siku 31.
Aha, sawa. Una kipaji gani?
Kipaji changu mimi niwahi kuwa mwigizaji wa Bongo Movie ndio.
Uliwahi? Aha, sasa hivi umeacha au matatizo tu?
Kawaida tu maana kikundi chetu kivurugika.
Hebu tuoneshe kipaji chako huku tuendelee na mambo mengine.
Kipaji changu nitaonyesha kitu kidogo, mfano yani mtu mfano yani kavurugwa na mkewe au nyumbani kwa kavurugika.
Unatuonesha nini leo? Sana sana unajua wake zetu wanatuvuruga. Hebu tupe vitu. Na kuachia ulingo. Action.
Hivi kwa nini kabisa niko hivi kweli? Mke wangu ninachomfanyia chote kabisa riziki. Sikatai, sawa nilikuwa na kazi zamani, lakini kwa sasa hivi japo sina kazi lakini angejaribu kunielewa tu mke wangu. Kweli sawa, sina wame tumeambiwa kuteseka poa, lakini da oba lwaki ndi bwe nti? Era buli lunaku ntambula nga neebuuza oba kaki ke nakoze, naye si nsonga. Kyokka mukazi wange kweli mukolere ki mazima eki? Hayi nkujawo na unanipigia nebura. Nkole nta kyonka eki? Hivi kweli? Ngoja. Mke wangu jana nimwachia shilingi 10,000. Alafu sasa ananiambia kwamba hela hamna, wakati mboga yenyewe tumekula tembele. Hivi kwa anaweza kuniambia kwa kipi anafanya mwanamke? Au huenda huyu mwanamke acheza vikoba bila hata kuniambia. Ila ngoja. Yaani leo hii mimi nikienda, sikatai kae sina hela nayoipata kabisa naivunjikia kama mwanaume, lazima nielewe. Kazi sina. Juzi tu kabisa hapa nimwambia kazi sasa imefukuzwa, bajaji yangu imekamatwa nini kila kitu. Alafu hela naimpa kabisa naamika kwamba eti hela haijakamilika. Hivi kwa nini kabisa wanawake tufanye hivi? Bannange oba nkole ntya kino? Naongea mpaka ni Kiganda kabisa na ambacho hata lugha tofauti kabisa. Ni kwa sababu nimechanganyikiwa mwenyewe tena naongea tu kabisa baba kama vile chizi. Jamani hata kama kabisa mimi mwaya lakini tena najikuta naongea Kiaya kabisa kwenye umati wa watu mpaka hivi jamaa vipi huyu? Kwa sababu bannange oba nkole ntya Yesu koleke. Oba kati kano kendiko kati bannange oba watu beebuuza batya wano gyendi. Bannange simwebuuza kujjako bino birowoozo by'abasajja bino bannange bye tuliko. Amaiga genda. Ngoja niende tu jamani kwa sababu naongea mwenyewe kama chizi mtaani yani.
Safi sana, jipige makofi.
Samani.
Yeah.
Nimetumia lugha tatu tofauti.
Okay.
Unajua yani mtu ukiwa yani ukiwa umechanganyikiwa unajikuta paka umeongea na lugha yani ambayo haiendani na mazingira unapokuwa. Na mimi nimetumia fursa kwa sababu niwewe kuwa msanii, ila ningependa kama kuna wasanii wenzangu kwa sababu mimi naweza kuigiza kutokana na mazingira niliyopo. Mimi ni Mwaya naigiza Kiganda, Kiswahili na Kiaya. Huo uwezo ninao wa kuact lugha tatu kwa wakati mmoja.
Moja.
Na
Sawa. Cha umuhimu si umeonyesha kipaji.
ni kidogo tu kwa sababu hapa ni location kwa mtu ukiambiwa action unaweza ukacheza unavyotaka, lakini sema yani sikuwa vizuri kusema kwamba yani basi ndio hivyo.
Nakuelewa. Unajua uwe labda na mtu ambaye anasupport upande mwingine, labda mnabishana au vipi?
Naam. Sawa, yani hapo ndio hivyo tu basi. Mimi naweza kucheza japo sijajifunza zaidi ya kicho kipaji ninacho, na inaweza kuongea lugha tatu, Kiaya, Kiganda kabisa yani cha ndani kabisa na Kiswahili.
Sawa. Sawa. Kiingereza bado kidogo?
Kiingereza hamna, nitadanganya kwa sababu mimi sijaenda shule kusema kama nisomee Kiingereza.
Aha. Basi sawa, itaenda mjini, watu wakiona watakusupport, unajua?
Halina shida. Watakao nihitaji muda wote mimi niko online.
Taja namba zako za simu ili mambo yakimalizika hapa mtu aone kabisa. Namba yako za simu?
Namba ya simu ni 061 58 54 123.
123.
Ndio.
Safi. Namba gani hiyo?
Hiyo ni Halotel.
Ya kupiga hiyo.
Muda wote yuko hewani yani.
Iko hewani hiyo.
Naam.
Sawa.
Atakayehitaji kunishirikisha kwenye movie yote yani ile kuhusu kuongea lugha ambayo maana unajua si hapa. Okay, tunauza kwenye movie Tanzania, lakini wapo baadhi watu wataka kwenda hata Uganda huko nini waonekane.
Uonekane. Kwa hiyo unaweza kutumia fursa kwa sababu lugha inafika kule.
Hiyo inaonekana. Yeah.
Basi sawa. Tuma salamu kwa watu watatu.
Watu watatu.
Yes.
Watu watatu, mimi wa kwanza namtumia mamangu anaitwa Leonida, yuko mkoani Kagera, Karagwe, wilaya ya Karagwe, yuko kijiji kimoja kinaitwa Mshabaiguru.
Salamu za pili.
Salamu za pili namtumia mke wangu yuko hapa hapa Dar es Salaam, anaishi yuko Kiwangwa.
Salamu za tatu.
Salamu ya tatu namtumia mdogo wangu Peace, yuko hapa hapa Dar es Salaam, anaishi kwa Hakimu.
Eh bwana, natumaini mweza kuenjoy show pendo kabisa Bamba Live. Mimi ni B.O.B Bob Kati baada ya Mtumbadi. Sikiliza wazazi, life sio gumu sana. Uliombewa usome utake, angalia unavyoteseka na maisha. Eh bwana, tukutane wakati mwingine. Ciao, sikiliza wazazi wewe.
Hapa mimi sipendi.
Ah, so issue. Leo sifungue kipindi. Hivi medula oblongata inapatikana wapi?
Da, wewe mshikaji mimi simjui rafiki yangu.
Woza. Usoka kushow Bob Cat na nyuma kamera ni Jishome.